Eneo letu fulani linalozunguka hii garden ya jiji tunaita City Park. Pale kuna mabanda yamejengwa na kuna wafanyabiashara pale hawalipi kodi mpaka sasa, ni zaidi ya miaka mitatu hawajalipa kodi. Lakini wanavyodai wao ni kwamba kulikuwa kuna mkataba fulani kati ya jiji kwamba wakati wanasubiri hili jengo letu la Uhindini liweze kukamilika, basi na wao ndio watahamia pale. Kwanza muelewe jambo moja, nimekataza na haitakuja kutokea kujenga vibanda vya kiholela katika eneo letu la Uhindini. Eneo la Uhindini tunatafuta wawekezaji ili angalau hao wawekezaji ambao tutakuwa tuna win-win situation na sio win-lose situation ambao wataiendeleza jiji letu kwa mapato. Kwa hiyo mtakumbuka kwamba nilibomoa vibanda kadhaa ambavyo vilikuwa vimejengwa kiholela kwa sababu baada ya kukuta kwamba kuna mgomo mkubwa katika maeneo yetu ya Sido, nikaja kubomoa hapa kwa sababu ulikuwa ni syndicate ile ile. Kwa hiyo kwenye maeneo haya, jambo la kwanza, kuanzia sasa natoa mwezi mmoja. Natoa huu mwezi mmoja, anayetaka kulipa aanze kulipa. Ambaye anadhani kwamba bado ana huo mkataba wa kinyonyaji na ambao unapotezea mapato jiji aendelee kubaki pale. Lakini natoa mwezi mmoja kuanzia leo kwamba watu wale wajiadjust, walipe fedha. Na wakianza kulipa fedha nitawasamea hata fedha za nyuma. Lakini mpaka muda huu wakiendelea kugoma wataondoka na hawatatufanya chochote. Na watakuja watu wengine, na pale tumeshatafuta World Bank iweze kutufanyia upembuzi fulani yakinifu wa kuangalia uwekezaji mkubwa ambao unaweza kufanywa. Ka syndicate haka kwa mkoa wa Mbeya kalisha kuwepo sana, watu kujitetea kwa vimikataba ambavyo ni vya kiholela. Kwa hiyo lazima tuwe wakali, na tumesimama imara, baraza la madiwani tumesimama imara, na mkurugenzi tumesimama imara, na mkuu wa wilaya na watu wengine wote tuko imara kuhakikisha kwamba hakuna mwingine anayemnyonya mwenzake. Kwa hiyo ili tuweze kuleta maendeleo katika mashule, katika hospitali, katika miundombinu, tunahitaji watu walipe kodi. Sasa kama utakataa kulipa kodi, hatuwezi kumove kwenda mbele. Lakini zaidi ni kwamba hawa watu watapaswa wahamishwe, na kuhamishwa kwao ni kwamba sisi kuna mambo makuu machache. Moja, mkataba kuto renew tena, ili wao waweze kuangalia ni wapi waelekee. Unaweza ukawa unaishi kata ya Sisimba, lakini unafanya biashara kata Uyole. Kwa hiyo wao watakapopelekwa ni kwa huruma tu, lakini sio kwamba lazima sisi tuwaonyeshe maeneo ya biashara. Hata wao wenyewe wanaweza kutafuta maeneo ya biashara na wakatushauri sisi nini cha kufanya. Lakini wakigoma, hiyo sio uungwana wa Mtanzania. Na hata sisi wakigoma, na sisi tutagomea. Na sisi tukagomea, maana yake ni fujo sasa hapo itakayotokea. Kwa hiyo ni wasihi kwamba wataondolewa na kuelekea maeneo mengine yoyote ya kibiashara. Kama yapo Uyole, kuna masoko Uyole yako wazi, kuna masoko hapa Mwakibete yako wazi, kuna masoko mengineyo yako wazi, kuna kule airport yako wazi. Kwa kote huko watu watakwenda. Uwezo ukawa unaishi eneo la Simba, unafanya biashara Simba. Inawezekana kabisa kwamba ukawa unafanya biashara Kariakoo na unaishi Mwenge. Unafanya biashara Mwenge na unaishi Tegeta. Unafanya biashara Tegeta na unaishi Bagamoyo. Hayo yote ni ya kawaida tu. Kwa hiyo hayo ndio machache naweza kuyasema katika mpango mkakati wa kukuza mapato yetu ya jiji la Mbeya.